Sana makofi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kutufungulia skuli yetu ya Maziwang'ombe.
Karibu sana. Unataka kuwa rais? Elimu oye! Maziwa ng'ombe oye!
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, na leo unaingia katika siku ya historia ya Zanzibar. Leo ni kiongozi wa kwanza ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano umeanza kufungua skuli hii ya kisasa ya G+3 ambayo ni kwa mara ya kwanza Zanzibar umeanza kuifungua wewe. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa mgeni rasmi.
Ninawaomba sana wazazi na walezi tusimamie kikamilifu elimu ya watoto wetu kwa kudhibiti utoro kwenye skuli zetu. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mwalimu kwa miaka mingi, nimejifunza pia maendeleo ya nchi mbalimbali duniani. Ninataka niwahakikishie, kama hatuwekezi kwenye vichwa vya watoto wetu kama hawa wote, basi nchi yetu itachelewa sana kuendelea. Kwa hiyo ninawasihi sana tutumie hii miundombinu mizuri iliyojengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu iliyo bora. Ninawapongeza wananchi wa maeneo haya, mmeongeza idadi ya uandikishaji wa watoto wenye umri wa kwenda skuli, lakini nawaomba msiseme tu wamekwenda skuli, muhakikishe mnafuatilia maendeleo yao shuleni. Aidha, ninawataka walimu muendelee kusomesha kwa bidii ili tupate matunda ya huu uwekezaji mkubwa. Kwa ninalosisitiza hapa, nawaomba utoro uwe mwisho. Naomba tuhakikishe watoto wa kike wanatimiza ndoto zao kwa kuwapa haki yao ya msingi ya kupata elimu. Sasa serikali zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano, tumedhamiria kuleta usawa wa kijinsia na kuondosha mila na taratibu kandamizi. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 60 ya muungano wetu, naomba kuwahimiza kupiga vita mimba za utotoni na ndoa za mapema. Nawaomba tushirikiane kulinda na kutunza mazingira yetu. Uchafuzi